Tunataka kukuletea ushuhuda hapa ambao dada yetu amepokea ushuhuda katika hii madhabahu. Mwaka mmoja na nusu uliopita alikuja hapa na mtoto kadogo, ndoa iharibike sababu hakuwa na mtoto. Ilikuwa shida mpaka kwa mama mkwe, kila mahali walikuwa wameona huyu mdada kama amekuwa tasa. Lakini bahati nzuri
Mzee alikuwa ameleta bibi mwingine kwa nyumba.
mzee alikuwa ameleta bibi mwingine kwa nyumba. Sasa mambo ilikuwa putwe mputwe, yani moto moto, kiasi kwamba huyu dada akawa kabisa ndoa yake inazama. Lakini bahati nzuri akasikia habari ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu pale Tasia anaweza kukuombea na ukapata kila ambacho unahitaji. Naye hakupoteza hamu, akakuja haraka haraka hapa mbio mbio mpaka katika kanisa yetu ambayo inaitwa Voice of Christian Church hapa Tasia. Alipokuja alikuja siku ya one on one. Na wakati alipokuja huyu dada alikuwa ameshuka moyo sana, akiwa anatafuta ni nini afanye ili arejeshe ndoa yake, vitu viweze kwenda mzuri. Na bahati nzuri alipokuja akakutana na mtumishi wa Mungu one man. Laini ilikuwa mrefu na kulikuwa na watu wengine walikuwa mbele kama mnavyoona saa hizi tuko na one on one, vitu vinatendekaga hapo. Lakini uzuri na kukata tamaa kangoja, alikuwa kama mtu wa 100 huko. Tunaonaga watu wengi hapa, na leo ni siku ya one on one, siku ya Thursday. So akakuja akaongea na mtumishi wa Mungu. Yuko hapa, nataka tumuoje. Sijui dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Lavender.
Unaweza ongeza sauti kidogo dada?
Naitwa Lavender.
Aha, Davenda unatokea wapi?
Nakaa Pipeline.
Unakaa Pipeline. Ulikuja hapa ulikuwa huna mtoto.
Sikuwa na mtoto.
Na ilikuwa imemaliza miaka ngapi bila kuwa na mtoto?
Miaka 3.
Miaka 3. Tueleze ulipatana na majaribu gani wakati ukingoja mtoto? Watu wanasema, walikuwa wanasemaje kukuhusu?
Sasa mimi nilikaa hiyo miaka 3, nilikaa miaka 3 nikitafuta mtoto. Nikijaribu kuelezea mzee ananiambia tu vumilia, Mungu wako. Sasa hata mimi nikachoka nikavumilia tu. Sasa kitu ilifanya nianze kutafutana na maombi wakati nililetewa mwanamke kwa nyumba, mwanamke akiwa na mimba.
Aha.
Sasa mwanamke kukuja na rafiki yangu alikuwa kwa plot mwenye anashiriki sasa hapa.
Yeah.
Yeye sasa ndiye alinielekeza hapa, akaniambia kuna mtumishi wa Mungu mahali, wacha nikakupeleke.
Yeah.
Ndio sasa akanileta hapa.
Aha.
Sasa kukuja hapa nikakutana na mtumishi, nikakuja one on one. Sasa ile kuniombea, akaniombea na wakati nilimuelezea kila kitu, akaniombea na akaniguza tumbo.
Yeah. Yeah. Aha.
Kuniguza tumbo na akaniambia tu kufikia Disemba utakuwa na mtoto wako mwenye umebeba we mwenyewe.
Amen.
Sasa mimi nilikaa ni kama nimepuuzia tu. Nikakaanga tu nikikuja kanisa on Sunday hivyo tu. Sasa wakati nile tu nakaanga, unafika mahali unasema acha nipime.
Yeah.
Hakuna kitu. Unaenda unapima hakuna kitu.
Aha.
Sasa ikafika mahali nikasema, nilikuwa nasikia kiungulia. Nikasema acha niende matibabu. Kuenda daktari akaniambia uende upime mimba. Tukaenda tukapima hakuna mimba. Nilibidi nikafanyiwa scanning. Kufanyiwa scanning napatikana na mimba ya miezi 2.
Aha.
Hiyo mimba mwanaume naye akaanza zake sasa. Oh, inakuwaje tu napata mimba haraka? Vitu kama hizo tu. Akaniambia huyo mtoto ikipita tarehe 27 December si wangu.
Aha. Yeah.
Mimi nikakaanga tu, nikakaanga tu na ana provide kila kitu.
Aha.
Nilikuja, nakumbuka nilikuja nikazaa tarehe 11 December.
Yeah. December.
Kuzaa tarehe 11 nikakaa, nilikuja tena nikakaakaa nikapata tena mimba after miezi 6 imeisha, nikapata tena mimba ingine, mtoto akiwa na miezi 6 na Ndio huyu hapa.
Watoto uko nao wawili sasa.
Niko na watoto wawili. Huyu ako na mwaka na nusu, huyu ako na miezi 2, miezi 3 na nusu. Na saa hii nafurahia.
Amen. Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Rolex.
Lawrence. Na huyu wa pili anaitwa nani?
Anaitwa Raymond.
Raymond. Oh, majina mazuri sana. Sasa ndugu mtazamaji, mahali popote ambao unatazama, huyu dada ilikuwa imefika mwisho. Na wakati alipokuja kuombea hapa, kwenda kumwambia bwana wake, bwana wake akamwambia kama itafika Disemba hujapata mtoto, mtajua huyo mtoto si wangu. Na kweli huyo dada akachukua unabii wa mtumishi wa Mungu Edward Sanya, vile alikuwa amemwambia atazaa Disemba, akampatia mpaka tarehe, akavumilia. Ikabidi aende kwa daktari. Alipoenda kwa daktari wakamwambia una mimba. Akasema a, sijatosheka. Akaenda tena akapigwa scanning, akakuta kuna mimba ya miezi 2. Kurudi kwa nyumba kuambia mzee, mzee anamwambia mbona imekuwaje haraka tena hivyo, umeshapata mimba tena haraka haraka miezi 2. Ikawa kizungumkuti. Lakini ilipofika Disemba, kama vile mzee alikuwa amesema kama Disemba hujazaa si mtoto wangu. Lakini ilipofika Disemba, neno la mtumishi wa Mungu pa likagonga, ndipo dada akajifungua mtoto wa kwanza. Na kiendeende kuzunguka zunguka, mtoto wa pili ndio hiyo. Sasa ushuhuda anao kemkem, vile unavyoona amepakata watoto wake wawili wa ushuhuda. Yule aliyekuwa anaambiwa hawezi zaa ako na watoto,